Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love. Guys, you are amazing. I love you, I appreciate you. So guys, tuko hapa na leo tuko na director Trevor na Kiki na huyu wife yake anaitwa Kiki, Kiki Love. So guys, you guys mmeona, mnajua si mnajua director Trevor alikuwa akidate na Mungai Eve kitambo. Si mimi nilimjua from Mungai Eve kwanza kitambo, hizo wakidating hizo manini, wakionyeshananga ma love. You guys mnakumbuka hizo stories zao venye zilikuwa zinaenda. And wakakuja wakakosana. Mnajua Trevor anakuanga mnoma vile anakuanga mnoma kwa kunini, kwa kudirect hizi mavideo nini. Unajua tu vitu, yani kazi yake ina makosa in short, acha tuseme tu hivyo, kazi yake ina makosa. So amekuja juzi juzi, hata hajakaa, si ni last week. Amekuja last week hata tuko tunajua, hata in fact hata watu hawakuwa wanajua. Ni venye tu nani alienda kaandika kwa mtandao hiyo Kiki Love. Venye tu alienda kaandika ati life is so private. Yani it's my wedding lakini no one is, yani no one anajua kama ni wedding yake. Hata mi by the way I was so surprised kuona ati Trevor anaoa. I was like, hey, hii kitu ni serious kweli ama ni jokes zake zao za kawaida wenye wamezoea kushoot ma videos. Wanashoot video. Unajua saa ingine hao content creators mtu anaweza enda vae nguo ya harusi, kumbe ana advertise harusi. Advertise hizo nguo. Ni kumbe ni job yako. Anavaa hiyo nguo ya harusi na kasuti, kumbe anafanya kazi kwa brand ya nguo za suti, na kumbe anafanya nini? Anafanya kazi kwa company ya hizi gown. Akavaa tu, akapiga picha, akashoot ka video, akaekelea hapo. Nyinyi mkafikiria kumbe ni harusi, kumbe si harusi. So kitu imefanya mimi nikajua nikakuwa ni nini harusi, nikaamini ni harusi, ni venye nimeona hiyo video ya hiyo ya Kiki Love kwa channel ya Kiki, ndio nimeona hiyo video nikasema, oh, kumbe ni real. Yo, kumbe ni real. But amesema kuna nyingine bado inakuja sasa, ile ya wenye waliandikishana, ya wenye walisign certificate na wakapeana hadi pete iko. Like hii yenye ameonyesha leo ni alikuwa anaonyesha tu venye kwa kipakwa makeups, venye kwa kifanya nini, kila kitu venye ilikuwa inaenda hapo around. And I just loved the video. Just loved it. Mimi napenda sana, wacha Mungu ajalie ndoa njema, tuseme ndoa njema ama successful marriage. Happiness in their marriage. Yeah, hiyo tu ndio sisi tunasema sisi kama fans wao, fans wa Trevor na fans wa Kiki. Hiyo ndio sisi tunasema kama ndugu zao, dada zao. But some of them they are not happy. Some of them wanasema huyu chali ni kadunga, akadunga udemu wa macho. Na si amedate na yeye sana. Si amedate na yeye tangu ache Mungai Eve. Si ni like 2 years. Ama ni hata ni more. So sidhani kama anaweza kuwa kadunga amwache juu amedate na yeye for long. But huyu Kiki Love it seems like akona mimba. Yeah, it seems like akona mimba, ndio maana wamefanya hiyo private wedding ya kurush rush maybe. Sijui mimi hiyo ni maoni yangu. Utanitolea hapo kwa comment section. So hata the point of doing this video, hata sikuwa nifanye video, si harusi ilikuwa last week na sikufanya hii video. So kitu nimefanya nikafanya hii video ni just one thing. Ni venye Mungai Eve ameanza kureact, ameanza kuandika andika vitu kwa nini yake, kwa post zake, ndio imefanya nikakuja kuongea hapa. Hata sikuwa niseme hizi vitu, yani in short sikuwa nifanye hii video. Nilikuwa tu nimewatch hiyo video yao, nikawatch nini harusi yao na I was satisfied na video zao. So sikuwa nimewaletea nyinyi kama wa fans wangu ama watazamaji wangu, wasikizaji wangu, sikuwa nimewaletea nyinyi, sikuwa nimekuja nikawadokezea iliyotokea, lakini sasa hii ndio iliyotokea. Wamefanya wedding na watu hawakuamini, hata dunia, hata the world, the world imekuwa shocked. Hata mimi sikutarajia by the way, but ni wedding wamefanya by the way, nimeona hata nimeona videos. So kuna hii kitu imefanyika. Sasa unajua ex ni ex tu, ile ex mwenye hajai move on. Alafu you guys unajua Mungai Eve amekuwa ule chali yake mwingine wakaachana na yeye. Mungai Eve naye ni kama ana nyota ya ndoa yake. Kai Mungu anisamehe sana, lakini we Mungai Eve ni kama ana nyota ya ndoa yake ya Mungu we. Ana nyota ya mapenzi. Juu tunaona ndio kidogo na mwingine akatena akaachana na tena achana na Trevor. Na Trevor ama ni Trevor. So amekuja kaandika hivi kwa nini yake. Amekuja kaandika ati sio shida zangu. Sasa nikashindwa sio shida zake nini. I think fans wanaona, fans wengi juu fans wengi wanamuuliza, umeona comment zake amepost recently. Watu wanamuuliza ati una feel aje venye director nani ameoa, ex wako ameoa. Yaani guys mnakuanga na matabia. Yaani mwende muulize mtu hivyo shwali. Mtu ameenda kumuuliza hivyo. Akamjibu sio shida zangu.
Tena yeye akachukua hiyo post tena akaenda tena aka screenshot tena akaenda akaipost yeye same Mungai Eve. Yani kila mtu aone, kama ukuona kwa hapo hivyo kwa majibu, yani uone kwa status yake. Sasa yani uone vizuri. Unaelewa? So sijui what's the point of her doing this, ati sio shida zake. Alafu mwingine akamuuliza ati do you still have feeling for Trevor? Akasema not really. We lakini fans mnakuanga na shida gani? Hebu tuongele fans. Fans mnakuwa na shida gani? Mbona muende tu kwa nini? Mbona muende kwa nini kwa video ya mtu? Muende kwa video ya mtu kwanza kumuuliza maswali. Lakini like to let tu, yani to go to honest. Mbona muende muulize maswali ya machungu? Nyinyi mnajua tu vizuri Mungai Eve na Trevor walikuwa wanapendana ile mbaya kabisa. Yaani walikuwa wanapendana yani ile enye hata tuko itarajia kama wanafika mahali waachane, na hata kuachana yao sisi hata some of us tulidhania ni jokes. Some of us tulidhania ni clout. Some of us tulidhania ni wana clout kama kawaida tu. Venye wana, yani unajua sana, unajua ama celebrities wanaishi kwa clout. Wana clout left, right, center. So tumezoea wana cloutingi tu. So mimi venye nilisikia tu ati Trevor na Eve wameachana, I was like, hai, hii ni joke. Hii siwezi kuwa ni serious. Mwezi kaisha, mwezi ya pili kaisha, nikaona wameweza kudelete, kila mtu ameweza kudelete videos kwa nini, kwa pages zao, nikajua hey, this is serious. Kidogo kidogo mara channel sijui imehamishwa, imeenda kwa Trevor, imechangiwa hadi jina. Nikajua hey, kumbe kitu kumbe ni serious hivi. So Eve, I think Eve hajai move on, na Eve I think alikuwa anapenda Trevor ile mbaya. I think hiyo ndio kitu mimi unajua guys, unajua mademu akipenda mtu anapenda mtu fully. Hatunanga zile makona kona, tunapendanga mtu fully. So I think Eve alikuwa anapenda sana nani? Alikuwa anapenda sana huyu jamaa ile mbaya kabisa yenye mpaka haizi control. That's why unaona venye ameachana na yeye hajai move on. Hata mtu akienda kumuuliza kitu kuhusu Trevor bado anamjibingi na makali, machungu. That means bado anampenda hadi saa hii. Hata in case hizi huyu Kiki Love aseme tu ameachana na Trevor ama Trevor arudi kwa Mungai Eve aseme hey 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 Eve, tunaweza kutana na yeye. Hey, bado tu atarudi kwa Eve, atarudi kwa Trevor, atarudi. Atataka kujua ati Trevor ameachana na Kiki Love karibuni. I'm very sure atamrudia. Kwa nini? Juu anampenda tu bado. Juu angekuwa ampendi, hangekuwa anajibinga tu hivyo vibaya vibaya hivyo kwa nini kwa mtandao. Angekuwa anajibinga tu vibaya, but hiyo ni nature mapenzi inakuanga hivyo. Once unapenda mtu kumtoa kwa roho yako inakuanga. Alafu nasikianga Trevor ndio boyfriend yake wa kwanza. So lazima kuna tu kale kama mapenzi. Lazima kuna kale kama mapenzi kabisa, but all the best kwa Kiki Love na Trevor. Mungu ajalie waishi vizuri. Tunatarajia sasa soon, tunatarajia katoto. Acha wenye wako na wivu wakae na huko na wivu zao. So guys, thank you so much for the love and support. Blessings to all of you.